Tumekuwa na nafasi ya kuweza kuzindua kampeni yetu ya Kwaresma ambayo ni mwanzo wa kutafakari Kenya tunayoitamani. Huu ni mwito ambao tumealikwa na kanisa hasa katika taifa letu la Kenya, ambao huwa ni mada ambao tunaitafakari kila mwaka, lakini mwaka huu tumechukua Kenya tunayoitamani kwa sababu tunajua ya kwamba Kenya ni mahali ambapo ni pazuri, ni mahali ambapo pako na matumaini, ni mahali ambapo pako na mambo ambayo yanaweza kufunuliwa na kufanywa mepesi yaweze kuwa mema zaidi, lakini hatupati. Tunataka afya nzuri, tunataka elimu nzuri, tunataka barabara nzuri, tunataka huduma nzuri kila mahali, lakini hatupati. Sasa tunaomba katika kipindi hiki cha siku hizi ambazo tuko nazo za Kwaresma, tuweze kila Mkenya tutafakari na tuweze kuona ni hatua gani tutapiga sisi wenyewe tuweze kupata ile Kenya ambayo tunayoitamani. Tunao vijana wetu ambao hawajapata kazi, wamemaliza universities, bado wana tuseme wana radarada tu, lakini wanazunguka wakitafuta kazi, nafasi za kazi hazipatikani. Tunayo economy yetu ambayo ina pesa hakuna katika mifuko ya watu, jinsi ilivyokuwa ahadi kwamba tutaweka pesa kwa mifuko, lakini pesa hakuna ndani ya mifuko ya watu. Tunao mashule yetu ile ambayo ni vipimo vile ambavyo vinastahili kupelekwa katika mashule, katika universities, kile ambacho tunakitamani hatukipati, lakini hatuvunjiki moyo, bado tuko na tumaini, na diposa tuko na bado huu ujumbe wa jubilia yetu ya Kenya ya wahujaji wa matumaini, watu walio na matumaini katika taifa letu. Pia tunaomba Wakenya tusife, tuvunjike moyo, tuendelee kuwa na matumaini kwamba mambo mazuri yako mbele, na jinsi tunavyoona giza labda likiingia ndivyo mwanga unavyokaribia. Kwa hivyo Wakenya tuweze kutafakari Kenya tunayoitamani na tutie bidii, kila mmoja awajibike. Akiwa mdogo katika sehemu yako, ukiwa mwanasiasa uwajibike. Ungetamani kuwa na siasa za aina gani? Kama wewe ni daktari, ungetaka kuwa na hospitali ya aina gani? Kama wewe ni mwalimu, ungetaka shule ya aina gani? Hayo yote tukiyatamani na tukiyatafakari, tutayaweka katika nchi yetu na katika maendeleo yetu, na tuzidi kuona ya kwamba tunaenda mbele. Hili pia ni mambo pia ya kanisa letu, pia makanisa yetu. Tuone makanisa pia yanapatia matumaini wananchi wetu katika neno lake, katika mawaidha ambayo yanapewa vijana, kuwatia watu moyo, ili neno la Mungu liwe ndilo hasa kiini na chemichemi ya tumaini la kila mmoja, because it is from God that we get hope, it's from God that we have light at the end of the day. Sasa mambo ya siasa ni mengine, kila mtu akonajua ako na biashara yake, na kama wanasiasa ni biashara, kama biashara ni ya wanasiasa, wakifanya biashara yao ya siasa ni sawa tu waendelee, lakini ubaya ni siasa ambazo zinagawanya watu. Wapige siasa ambazo zinaendeleza, zinaunganisha watu, na sio siasa za matusi, sio siasa ambazo zinaleta utengano katikati ya watu ama kukoseana heshima, kwa sababu hata viongozi wetu wakizungumza, vijana wetu wanaona, watoto wetu wanasikiza. Siku hizi tuko katika televisheni, tuko TikTok, tuko katika Facebook, tuko live kila mahali. Saa yale maneno mengine yanatamkwa na wanasiasa wetu na hata viongozi wengine, ni vizuri wazungumze maneno ambayo yanakuza na kurudisha watu pamoja. Pia tuchungulie na tuweze sasa kuzingatia mambo ya maendeleo. Wakenya hawataki kusikia sasa kampeni za kisasa, ati mimi nataka kuwa hiki, nataka kuwa kile kingine. Wanataka sasa kujiuliza, nitatoa wapi mkate wangu wa kila siku? Sasa tumekuwa na kiangazi katika taifa. Watu walitarajia kwamba watapata mahindi, watapata vyakula. Sasa watu wanauliza tutapata wapi? Sasa siasa za kuleta migawanyiko kati yetu hazisaidii hata kidogo. Tuangalie shida za mwananchi, shida za yule mdogo, shida za vijana, shida za wakongwe wetu, shida za walio katika mahospitali wamelala, ili tuweze kuona siasa zetu ni siasa ambazo zina utu, zinainua ubinadamu katikati ya watu wote mahali ambapo tulipo, hasa kwa viongozi wetu.